Hakika wanafiki wanamkhadaa Mwenyezi Mungu, na hali ni yeye ndiye mwenye kuwakhadaa wao. Na wanapoinuka kusali huinuka kwa unyong'onyo, wanajionyesha kwa watu tu, wala hawamdhukuru Mwenyezi Mungu ila kidogo tu. Wanayumba yumba baina ya huku na huko, huku hawako na huko hawako. Na ambaye Mwenyezi Mungu amemwacha kupotea kabisa hatompatia njia. Enyi mlioamini, msiwafanye makafiri kuwa ndiyo marafiki badala ya waumini. Je, mnataka Mwenyezi Mungu awe na hoja iliyo wazi juu yenu? Hakika wanafiki watakuwa katika t'abaka ya chini kabisa Motoni, wala hutompata yeyote wa kuwanusuru, isipokuwa wale waliotubu na wakatengeneza na wakashikamana na Mwenyezi Mungu na wakamtakasia Dini yao Mwenyezi Mungu. Basi hao ni pamoja na Waumini, na Mwenyezi Mungu atakuja wapa Waumini ujira mkubwa. Mwenyezi Mungu hakuadhibuni mkimshukuru na mkamwamini. Na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupokea shukrani na ndiye mwenye kujua. Mwenyezi Mungu hapendi uovu uenezwe kwa maneno ila kwa mwenye kudhulumiwa. Na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusikia na mwenye kujua. Mkidhihirisha wema au mkiuficha au mkiyasamehe maovu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira na muweza. Hakika wale wanaomkataa Mwenyezi Mungu na mitume wake na wanataka kufarikisha baina ya Mwenyezi Mungu na mitume wake kwa kusema wengine tunawaamini na wengine tunawakataa, na wanataka kushika njia iliyo katikati ya haya, hao ndio makafiri kweli, na tumewaandalia makafiri adhabu ya kudhalilisha. Na waliomwamini Mwenyezi Mungu na mitume wake wala wasimfarikishe yeyote kati yao, hao watawapa ujira wao, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira na mwenye kurehemu.